Na mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu wa YouTube, habari ambayo tuko nayo hivi sasa ni mwendelezo wa makala yetu ya ugonjwa wa coronavirus. Katika makala iliyopita tulijaribu kuangalia namna ambavyo tafiti mbalimbali kuhusiana na ugonjwa wa coronavirus ulipoanza mwaka 1882 pamoja na mwaka 1888. Lakini tafiti toka hapo zimefanyika tafiti 28, na tafiti ya mwisho ilifanyika nchini Marekani katika mji wa Carolina mwaka 2019, ambapo pia ilibainika kwamba ugonjwa wa coronavirus ambayo inatokana na wanyama kama popo, farasi pamoja na nyoka wanaozaa, ambao wote hawa wako katika kundi la mamalia. Na sababu kubwa ya tafiti hizi ilikuwa ni kuangalia namna ambavyo ugonjwa huu unaweza ukamwathiri binadamu na unaweza ukafanya ukahatarisha maisha ya binadamu kwa muda mfupi zaidi. Sasa ni coronavirus ni mjumuisho wa virus kutoka kwa wanyama watatu ama wanne waliowekwa katika maabara na kutengenezwa virus aina moja. Lakini pia tukumbuke kwamba mpango wa magonjwa kuwepo yasiyokuwa na tiba ya urahisi zaidi ni magonjwa ambayo yanatokana na wanyama, na ni mpango wa kwamba kila karne lazima kuwepo na ugonjwa mpya ambao unaweza ukawa na ukaumiza zaidi ama ukaingia katika historia ya magonjwa yasiyotibika kirahisi. Hivyo watafiti mbalimbali wamekuwa wakitafiti namna ambavyo virusi ama virusi zinazoishi kwenye wanyama zinavyoweza kumwathiri binadamu. Mtazamaji wa ATV Africa, leo kwa kifupi sana tutaweza kuwapa njia ambazo unaweza kutumia katika kujikinga na virusi vya coronavirus. Njia ya kwanza ambayo ni rahisi zaidi, kwanza utambue kwamba coronavirus unaathiri sana katika mazingira ya baridi. Watu wanaoishi katika mazingira ya baridi wanaathirika sana na ugonjwa wa coronavirus. Lakini pili, watu ambao kinga zao za mwili zina udhaifu, hawa pia wanaathirika zaidi na ugonjwa wa coronavirus. Mtazamaji wa ATV Africa, naomba uendelee kuwa nasi katika mfululizo wa makala zetu kadri ambavyo tutakavyoweza. Unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu ili uweze kuwa karibu zaidi na makala zetu. Hii ni ATV Africa, mtandao wa Afrika unaokuletea habari za Afrika kutoka kokote kule ndani ya Afrika, na unaweza kuwa karibu nasi zaidi. Karibu.